Pole na maombi mengi tunaelekeza kwa Zuchu ambaye kupitia Twitter ametaarifu kwamba amepata ajali. Alianza kwa kuandika, "I am sad today and confused. It is not my habit to share my struggles, but well, here I go." Kwamba yuko na huzuni leo na kuchanganyikiwa, sio tabia yake kueleza matatizo yake ama mahangaiko yake, lakini leo imembidi. Nimepata ajali ndogo iliyoumiza goti langu jana siku moja kabla safari yangu kwenda kuperform kwenye show ya muhimu kwangu nchini Nigeria. Canceling a show is one of the hardest decisions. Siwezi as an artist. Leo ndo nimejua nitakwenda hivyo hivyo. Halafu sasa akaja kuweka hii hapa tweet nyingine akiambatanisha video. Ni kweli hii ni ajali kubwa kwa sababu hii video ambayo na kutokana na ilivyo serious sitaweza kuiweka hapa, unaweza kwenda kuiona katika akaunti yake ya Twitter, lakini inaonyesha amechanika sehemu kubwa sana katika goti na hapa anashonwa nyuzi, na kwa kuangalia hapa nahisi nyuzi ambazo ameshonwa zinaweza kuwa zaidi ya 10 kwa sababu ni sehemu kubwa sana ambayo imechanika na damu nyingi sana imevuja, kwa hiyo ameumia sana. Hapa akaandika, "My manager keeps telling me afya ni muhimu, ila najua nitajisikia vibaya zaidi kutaka kucancel kwenye show kama hii. Naona bora nikapambanie stejini, so pray for me, I'm hurt and confused." Kwa hiyo Zuchu anachokiongea hapa ni kwamba pamoja na kwamba yuko katika maumivu makali haya, analazimisha aende kuperform hivyo hivyo, apande stejini akiwa ameumia hivyo, kwa sababu anahisi kucancel show ni kitu ambacho kitampa huzuni zaidi. Na ameelezea kwamba hii ni moja kati ya show muhimu kabisa ambazo anaperform kule Nigeria, lakini ndio hivyo, siku moja kabla kusafiri akapata ajali. Well, sasa sijui, bila shaka atatutaarifu kama ataendelea na msimamo wake huo wa kwenda kuperform akiwa na jeraha hilo ama vipi, lakini kwa kweli unaona jinsi ambavyo ameandika kwa huzuni, yuko confused kama alivyosema. Pole sana Zuchu. And pole kwangu pia, kama ambavyo umesikia sauti yangu iko tofauti kidogo kwa sababu nimepata mafua, kikohozi na koo kama vile limevurugika kidogo. Kwa hiyo mniwie radhi mpaka pale ambapo sauti yangu itakuwa sawa.